Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo. Ninao furaha nyingine tena ya kukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Takwenda kujifunza neno ambalo Roho wa Mungu ametupatia kitu kizuri leo, ni chakula cha uzima ambacho tutakwenda kujifunza siku ya leo. Na somo letu ambalo tutakwenda kujifunza nalo ama neno ambalo nitakalo kwenda kulifundisha leo kulingana na kile ambacho Roho wa Mungu ametupatia ni usifadhaike. Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitasoma katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie hapa ni kwamba Yesu ameahidi. Hiyo ni promise ametupatia. Amepromise uumbaji wake kwamba anaenda kwenda kutuandalia mahali. Na hilo ni neno la tumaini. Ndio maana nikakuletea neno hili kukuambia usifadhaike, kwa sababu tayari ameenda, lakini tuna tumaini la mahali tunakoelekea. Na amesema kwamba atakuja kuja kutuchukua tena. Hilo ni tumaini kubwa sana katika maisha yetu. Lakini nataka niseme nini katika maneno haya? Kwamba alikuwepo na alifundisha, alifanya miujiza, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, viwete walitembea, vipofu waliona na kadhalika na kadhalika. Na ilipofika siku ya kukamilisha kazi, alikamilisha kazi pale msalabani na akasema imekwisha, akaenda. Sasa tumekaa sasa tunamtazamia kwamba Yesu anakuja kutuchukua. Na kila siku tunapoishi tunaona kwamba mbona alisema anakuja, mbona haji? Mbona alisema anakuja, mbona haji? Mbona alisema anakuja, mbona haji? Na siku mnavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo tumaini linaenda likipotea. Lakini mimi nataka niseme na wewe kwamba mtazamaji unayenitazama, nikwambie kwamba usifadhaike moyoni, kwa sababu Yesu Kristo yuko malangoni kuja. Isipokuwa kuna kitu ambacho nataka tukiangalie hapa alichosema. Ukisoma mstari wa 21 anasema hivi, sura hiyo ya 14 mstari wa 21, nimeruka kidogo. Anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Tupo katika tumaini la kusubiri Kristo anarudi kuja kuchukua kanisa. Lakini mimi nataka kusema na wewe kwamba alisema atajidhihirisha. Mimi nafikiri kuliko kubaki unauliza anakuja lini, anakuja lini, anakuja lini, taka udhihirisho wake katika maisha yako ukiwa unaishi. Ili ule udhihirisho wake utakupa kuishi na yeye, na utakapoishi na yeye ndio utakwenda naye. Unajua, unatafakariki sana Enoko jinsi ilivyokuwa. Walikuwa marafiki na Mungu.
Mungu alikuwa anakuja, wanazungumza, wanaongea. Yaani naangaliaga vitu vingine nasema jamani, hivi mbona mimi sikuwepo katika enzi hizo? Unamwona kwamba Mungu alikuwa karibu sana kuongea na watu. Nasema mbona ni sikuwepo mimi nikiishi wakati huo? Yaani unaona kabisa anakuja Mungu huyu anakuja anakaa anaongea na Enoko. Wanazungumza, ni marafiki. Yaani kwamba ukinipenda utazishika amri zangu na Baba yangu atakupenda. Zaidi ya yote mimi nitajidhihirisha kwako. Sasa tunamwona Mungu alijidhihirisha kwa Henoko, akawa anatembea naye, wanaongea, wanafurahi mpaka mwisho. Akasema Bwana, sasa tumekuwa marafiki sana kwa siku nyingi, mimi nakuja tu, mimi nakuja, mimi nakuja, twende kwangu na wewe leo. Kwa hiyo walienda wakiongea. Sasa walipita njia gani usiniulize, lakini Biblia inasema kwamba walienda wakiongea, walitembea, walienda wakafika kwa Mungu. Ndivyo alivyotwaliwa Enoko. Na Henoko hakuwa amekaa tu anasubiri anasubiri, ilikuwa walikuwa na ukaribu, urafiki wa ukaribu ambao yani ilikuwa hata sijui niseme nini. Na hicho ndicho ambacho nataka kukiingiza ndani yako leo, mpaka ninakwambia usifadhaike, ya kwamba acha kutafuta atarudi lini, atarudi lini, atarudi lini, atarudi lini. Walisema tukiona hiki na hiki Yesu atarudi. Ndio maana siku hizi mafreemason wamekuwa wengi. Ndio maana siku hizi sijui over, wewe achana na hayo. Hayo yaweke pembeni. Ndio maana maovu yamezidi. Leo nikaona vitu vya ajabu, mtu amefanya kitu cha ajabu mpaka mtu mmoja akauliza, Yesu unasubiri nini? Si uje tu. Ni nini unasubiri? Si uje ukachukue kanisa lako? Kwa sababu ya ule uovu aliouona uliokuwa umefanyika. Sasa nikasema ndio hichi ninachosema kwamba mimi sitaki kukupeleka huko, usiende huko, bali mimi nataka utembee naye kama Henoko alivyotembea naye, uzungumze naye, uwe karibu naye kama Henoko alivyokuwa karibu naye. Muwe na urafiki wa karibu kiasi ambacho ajidhihirishe kwako kila iitwapo leo. Hicho ndicho ninachokitamani, kwamba kila iitwapo leo uwe unamuona kwenye maisha yako. Sasa akija baada ya miaka 20 kwangu sawa, kwa sababu leo nilimuona, leo niko naye. Umeona? Na jioni nimemuona, niko naye. Kwa hiyo unaishi naye. Hicho ndicho ninachojaribu kukijenga. Ndio maana nasema mwenye amri zangu, mstari wa 21 ambaye tumesoma, sema yeye aliye na amri zangu, mwenye kuzishika hizo, yeye ndiye anipendaye. Sio wewe unayosema kwamba siku hizi bwana unaanza kuhesabu. Si unaona? Hata gazeti jana lilisema, angalia hata kwenye Facebook niliona maovu yamezidi, Yesu karibu arudi. Si unaona yale yote yale, Mwenye amri zangu, yeye anayezishika amri zangu, huyo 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 ndio anayempenda. Yeye amesema ndio anayenipenda, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa hilo ni jambo ama ni neno ambalo natamani liweze kuumbika ndani yako, kwamba ukilala, ukiamka, ukishinda, umuone Kristo Yesu katika maisha yako. Na ukitakapoishi kwa sura hiyo, hautafuatilia hayo mengine, maana hayo mengine hayakuhusu. Yako ambaye yanayokuhusu, amri zake zinakuhusu, kwa sababu haitatusaidia ama haitakusaidia wala haitakupeleka mbinguni ukifahamu anakuja lini. Haitakuingiza mbinguni ukijua nyakati gani tulizonazo. Haitakuingiza mbinguni kwa sababu umejua kila kitu kinachoendelea na kinachoeleza kwamba ni wakati wa mwisho. Haitakuingiza mbinguni.
Lakini pale aliposema kwamba hapa kwenye mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika.